Now
For MRI. The scan, yeah, where the patient is scanned. Yeah. Yeah, that works all that work was done by.
Hapa wakati President William Ruto alikuja hapa, tukifanya msafara ya kwanza kuzunguka huko Othaya, tulimuomba ile vitu watu wa Othaya walikuwa naomba, wanaona wako na shida nayo, ama vitu ilikuwa inawasukuma sana, mabarabara, maji na hospitali na vitu ya hospitali. Vitu ya kwanza watu wa Othaya walikuwa wanauliza ni kitu kama hii Mwai Kibaki Hospital, ile vitu ilikuwa nawaletea shida wakati wanakuja huku, wakihitaji huduma zake hakuwa wanapata, kama vitu moja kama ni MRI na mashini nyingine inaitwa CT scan na dialysis machine na ingine inaitwa X-ray machine. Hiyo vitu yote president wetu aliahidi na akasema itakuja. Mwaka huu wakati president alikuja huku tulimkumbusha hizo vitu, na mimi nakumbuka wakati tulimkumbusha alipiga kwa Ministry of Health, akapigia CS akamwambia a make sure Mwai Kibaki Hospital imewekwa hiyo vitu yote. Na kutoka hapo tukaanza kufuatilia, tukafuatilia hiyo vitu mpaka unajua hiyo vitu mingi haitengenezewi hapa, inatoka ng'ambo na ikapeanwa contract na hiyo vitu imeanza kuingia. Leo tuko hapa tunashukuru sana, tunashukuru kiongozi yetu rais wa nchi hii, sababu Dr. William Ruto ile kitu anasema anasema na anatenda. Alituambia hivi vitu yote tumemwomba itakuja na itafanyika. Leo tunasherehekea leo hapa mashini ya CT scan ile watu walikuwa wanatoka hapa kwenda mbali mpaka Nairobi Kenyatta, Nairobi Hospital, Aga Khan. Sasa mashini tuko nayo hapa. No, sio mashini pekee, mashini hivyo hivyo tu, ni mashini ile ya kisasa, ile ya kisasa. Hiyo mashini itarudisha gharama ya watu wale wanatoka hapa kupelekwa Nairobi, kupelekwa KU. Within 2 weeks hiyo mashini itakuwa imeanza imefungwa, watu waanza kupata huduma hapa.
With the help of the Mheshimiwa and the President, we anticipate to have the CT scan by next week up and running. And this will help our patient in terms of quick access to medical services. Currently, per day, we refer around 20 patients to seek for this service elsewhere. But with this, we shall have what we call intermediate intervention so that they can receive these services. For MRI, we anticipate to have it by December, and this will help more especially to those who have a road traffic accident, long illness. So it will help those aspects. It is a win for the facility because we shall be able to give service relatively which is offered by all other level 6 hospitals, including KNH and KU Hospital. So this is a milestone for us, and we shall take, this is also for the benefit for the people of this region, far from Laikipia, Nyeri, we have Meru, we have also Isiolo. All those people will benefit from our service. And this is a regional hospital, not only for their people, for the surrounding areas, even beyond the boundaries.